Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, mambo yanazidi kuwa mengi sana mtandaoni, na miongoni mwa habari ambazo leo nimezipokea na zikanishtua kidogo ni kitendo cha BABA_LEVO, official BABA_LEVO kama ambavyo anatumia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kuweza kumposti ex wa Harmonize kwenye akaunti yake ya Instagram, na kisha akasisitiza watu kuweza kujitokeza na kuachia pia comment, especially pia waweze kumtagi vile wawezavyo wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanikisha kile ambacho wao walikuwa wanakilenga. Ukienda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya BABA_LEVO utakutana na picha ya SARAH ambayo aliwahi kupigwa kipindi kile ambapo alikuwa bado ana mapenzi ya kweli na Harmonize, na kabla hajaweza pia kujiweka mbali na uwepo wa Harmonize, ambapo mpaka sasa hivi hatujui ni nini ambacho kinaendelea baina yao. BABA_LEVO ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi hiyo ya Instagram, akaiweka picha ya mrembo huyo SARAH, na kisha akawa amesisitiza wana HAS_BILLION wote kwenda kwenye hiyo account na kisha waweze kumtagi popote pale alipo aweze kuona kile ambacho alikuwa amekiandika. Ameandika hivi: tag this beautiful girl, then akaweka emoji mbili za kopa, akaweka pia emoji ya kuki, yani emoji ya mkuki ambao unapita katikati ya moyo, na kisha akaweka pia emoji ya kucheka ya love ile yenye kopa kopa mbili, then akawa amemtag @Sarah__tz. Kwa wale ambao pia wanaifahamu akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ndo akaunti ambayo pia huwa anaitumia. Nimepata time ya kuweza kuona kile ambacho kimeweza kujitokeza, ikanibidi pia niweze kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram inayomilikiwa na SARAH, nikakuta kweli kabisa naye pia SARAH aliweza kuiposti hiyo picha ambayo BABA_LEVO ameweza kuitumia. Kwa upande wa SARAH imekuwa ni tofauti kidogo. Ukienda kwenye akaunti yake hii ya Instagram utakuta pia SARAH ameiposti hiyo picha na kisha naye pia akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: It is difficult for me to regret things happening in my life. Yaani kwa upande wangu ni ngumu sana kuweza kujutia baadhi ya mambo magumu ambayo yanajitokeza kwenye maisha yangu. But what I can regret is to give all my time, heart and trust to somebody who never knows the real value of all that. Yaani kwa upande wangu ni ngumu sana kuweza kujutia baadhi ya mambo ambayo yanajitokeza, especially yale magumu kwenye maisha yangu, lakini mbaya zaidi ni kwa upande wangu kuweza kumpatia nafasi yule mtu ambaye ameweza, anasema all my time, heart and trust is somebody who never knows about the real value of me. Yani pia hawezi akampatia muda wake, hawezi akampatia tegemeo lake, hawezi akampatia kitu chochote kile mtu yule ambaye haitambui thamani ya maisha yake. Ni baadhi ya vitu ambavyo SARAH ameweza kuviandika. Lakini pia alisema for now it's okay and the better we give time its respect and let life continue. I want to thank you all my people and the fans for the love and support. I have nothing to offer you more than to love you back. Thank you guys and a happy Valentine days. Ni moja kati ya ujumbe ambao ameweza kuandika, lakini kwa wale ambao labda wanaweza kawa wanakijua Kiingereza vizuri, wakisikiliza kile ambacho SARAH amekiandika, basi inakuwa ni rahisi kwa upande wao kuweza kutambua ni kitu gani ambacho alikuwa anakimaanisha. Lakini nikisema nilete yote kwa ujumla, alikuwa anamaanisha hivi: ni vigumu kwa upande wangu kuweza kujipa majuto kwa vitu ambavyo vilishawahi kujitokeza kwenye maisha yangu, lakini kitu ambacho ninaweza nikakijutia ni mimi kuweza kutumia moyo wangu, kutumia muda wangu, kuitumia imani yangu ya kumwamini mtu ambaye haitambui thamani ya kwangu kwake. Lakini kwa sasa hivi wacha yapite. Ni vema zaidi kuweza kupatia muda nafasi yake ama heshima yake, lakini pia wacha maisha mengine yaendelee. Naomba nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru watu wote, lakini pia mashabiki zangu kwa upendo na sapoti ambayo wamekuwa wakinipatia. Hakika sina kitu ambacho ninaweza kuwapatia zaidi ya upendo wangu pia wa kuweza kuwapenda nyie ambao mmejitokeza kunipenda. Asanteni sana Ndugu zangu. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao Sarah aliuandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na baada ya kuweza kuandika ujumbe, Baba Levo akaichukua hiyo picha akawa ameiweka pia kwenye akaunti yake ile ya Instagram. Kwa upande wa Baba Levo mwana HAS_BILLION, mara baada ya kuweza kuichukua hii picha na kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram, ndani ya kipindi kifupi, nadhani huenda ikawa ndo comment ya kwanza kuwa na comment nyingi sana, ama post ya kwanza kutembea na comment nyingi sana. Hapa unaambiwa Baba Levo, mashabiki wa Harmonize wamejitokeza na kuweza kumtukana sana sana sana. Yaani huenda ndo post ya kwanza kuwa na idadi kubwa zaidi ya watu ambao waliwahi kujitokeza kwenye akaunti yake na kuanza kumtukana sana sana. Lakini pia nimepata baadhi ya comment ambazo pia zimejitokeza kwake na kuanza pia kumsifia kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Hizi zote ni comment ambazo zimeweza kujitokeza, baadhi yake zikiwa zinamtukana, lakini pia baadhi yake zikiwa zinamsifia. Kuna hii comment moja pia ambayo nimeiona hapa, ni moja kati ya comment ambayo inamsifia Sarah ikisema ni mwanamke ambaye amejaliwa kuwa na busara, mwanamke ambaye amejaliwa kuwa na akili ya maisha, mwanamke ambaye pia aliweza kuitumia nguvu yake nyingi sana kuweza kumsupport Harmonize, na mpaka sasa hivi amefika pale alipo kwa sababu ya huyu mwanamke, naweza nikasema kwa sababu ya huyu mwanamke. So ni moja kati ya comment pia ambazo nimeziona hapa ambazo ni nzuri zaidi. Mwanasbidio, ni kazi yangu kwa sababu ni kuwa na kusogeza karibu na update ambazo nitakuwa nazipokea. Moja kati pia update ambayo imejitokeza ni kuhusiana na Dr. Kumbuka ambaye pia ameweza kujitokeza naye pia kwa namna moja ama nyingine ikabidi aweze kumshambulia Sallam SK, lakini kwa kumshambulia kwake ameweza kuentertain kidogo. Amesema hivi: Panya, tuna kikao chetu majira ya saa 4 za asubuhi viwanja vya Posta, naomba msogee please, tumetukanwa sana. Then akaachia emoji kama 7 za kucheka na kisha akasema, kwa nini yule Mwarabu atutusi sie wakati tulipataga mpaka medali? Kwa nini yule Mwarabu atutusi wakati sisi tulipataga mpaka medali? Sasa sijajua ni medali gani. Of course pia Dr. Kumbuka ameweza kuandika hivyo kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, nami nikaipata nikasema sina budi kuweza kuisogeza kwa ajili yako mwana HAS_BILLION ili uweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Mwana HAS_BILLION, unaweza kuniambia kwa njia ya comment kwa upande wako yale ambayo yanaendelea zaidi kwa social media platforms, ni kitu gani ambacho kwa upande wako leo kimekushitua zaidi? Kwa upande wa alichokiongea Sallam SK nadhani nishakusogezea, lakini pia kwa majibu ya mrembo wetu Mjerumani nishakusogezea, na Dr. Kumbuka pia ambaye amejitolea kuweza kutukumbusha juu ya hilo, naye pia ameweza kuandika kile ambacho tayari nimeshakusomea. Endelea kuwasemea HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine 24.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.